Mtoto mmoja namuona katika ulimwengu wa roho, mtoto mmoja yuko nje. Yuko nje. Kijana wa kiume namuona yuko nje. Saa hii namuona anapata shida kwenye mguu. Naona mguu wake wa kulia katika ulimwengu wa roho amelogwa. Hawezi kutembea mwenyewe mpaka kwa msaada, kwa kushikiliwa au kwa magongo. Mtoto wa kiume. Ni mtoto wa kiume, namuona yuko katika ulimwengu wa roho, yuko nje. Saa hizi Mungu ananiambia anakwenda kumfungua huyo mtoto. Ni mtoto, yes, kati ya miaka 10 mpaka 16 hapa katikati. 10 hadi 16. Miaka 10 hadi 16. Naomba hiki kitu Mungu ananionyesha sasa hivi kabla sijaendelea, kama kuna kamera ya nje, naomba itusaidie kuona kwenye screen. Nasikia tu kelele nje wanapiga makofi watu. Ni kama vile wanatuonyesha kwamba kama yuko nje naomba piga makofi kwa nguvu. Asante Yesu. Acha magongo, acha magongo. Tembea mwenyewe. Kama na magongo aache magongo. Braskava adoshi.
Asante Yesu kwa kunituma. Asante Yesu kwa kunituma.
Acha, tembea kwa jina la Yesu. La fasakabakadusa.
Asante Yesu kwa Asante Yesu kwa kunituma.
Leskedrefesia. Thank you Jesus.
Asante Yesu kwa kunituma.
Thank you Jesus.
Asante Yesu kwa kunituma.
Thank you Jesus.
Asante Yesu kwa kunituma.
Thank you Jesus.
Asante Yesu kwa kunituma. Asante Yesu kwa kunituma. Asante.
Unamwona huyu mtoto?
Asante. Asante.
Wakati anasogea pale, chukua magongo, ndio anatembea huyo.
Asante. Asante Yesu kwa kunituma. Asante Yesu kwa kuniponya. Asante Yesu kwa kuniponya. Asante Yesu kwa kuniponya.
Simama juu, kuna kitu Mungu anafanya sasa hizi. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Nyosha mikono yako juu. Kuna kitu Mungu anafanya sasa hizi. Fumba macho yako pale ulipo. Kuna kitu Mungu anafanya sasa hizi. Braf kada siyo. Sema ee Bwana Yesu. Mpenzi mtazamaji, unatazama kwa njia ya WMTV. Haya ndio Mungu anayafanya mahali hapa. Uko nyumbani unanitazama wakati huu. Mungu anakwenda sasa kufanya miujiza. Ungana na watu walioko hapa kupokea muujiza wako. Una utasa, wachawi wamekushika, Mungu yuko WM. Na Mungu hana umbali. Uko kule nyumbani, uko nje. Mungu anafanya kule uliko. Sema ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu. Ni rehemu maisha yangu. Ni rehemu maisha yangu. Nisamee maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ninatubu leo dhambi ya mashaka, dhambi ya hofu, dhambi ya woga. Nisamee ee Bwana. Ninatubu leo dhambi ya kutokusamehe, uchungu na hasira vilioko ndani yangu. Bwana Yesu ni rehemu. Bwana Yesu nihurumie. Bwana Yesu ni rehemu. Bwana Yesu nihurumie. Kuanzia sasa moyo wangu, roho yangu, nafsi yangu naviweka mikononi mwako, na nitendewe vile uonavyo vema. Ewe shetani sikia. Ewe shetani sikia. Hauna uhalali, hauna haki kukaa ndani yangu. Hauna uhalali, hauna haki kukaa ndani yangu. Yaachie maisha yangu. Yaachie maisha yangu. Yaachie maisha yangu. Yaachie maisha yangu. Enyi majini mliofunga uzao wangu, mliofunga uzao wangu, enyi majini mliofunga uzao.
Mtazamaji wa WRMTV, huyu ni yule mtoto ambaye aliweza kuja hapa akiwa na magongo.
Kuna mtoto mmoja namuona katika ulimwengu wa roho, mtoto mmoja yuko nje. Yuko nje, kijana wa kiume namuona yuko nje saa hii. Namuona anapata shida kwenye mguu. Naona mguu wake wa kulia katika ulimwengu wa roho amelogwa. Hawezi kutembea mwenyewe mpaka kwa msaada, kwa kushikiliwa au kwa magongo. Mtoto wa kiume. Ni mtoto wa kiume, namuona yuko katika ulimwengu wa roho, yuko nje. Saa hizi Mungu ananiambia anakwenda kumfungua huyo mtoto. Ni mtoto, yes, kati ya miaka 10 mpaka 16 hapa katikati. 10 hadi 16. Miaka 10 hadi 16. Naomba hiki kitu Mungu ananionyesha sasa hii kabla sijaendelea, kama kuna kamera ya nje naomba itusaidie kuona kwenye screen. Nasikia tu kelele nje wanapiga makofi watu. Ni kama vile wanatuonyesha kwamba kama yuko nje naomba piga makofi kwa nguvu. Asante Yesu.
Habari.
Nzuri, mimi naitwa Paulo Focus, mzazi wa Focus Paulo. Mtoto wangu alipata matatizo, alidondokewa na mnazi. Katika kudondokewa na mnazi alilazwa Muhimbili tangu tarehe 10 mwezi wa 9. Alipofika Muhimbili kule, alipofika Muhimbili madaktari bingwa wakamfanyia operation, lakini akawa anaendelea kutembea na magongo. Lakini nikaona ngoja nije kwa nabii kanisani hapa, ndio nikakuta amemuona wakati tuko nje, akamuita, akamwambia bwana, naomba nimuone mtoto wa miaka 10.
Ni mtoto, yes, kati ya miaka 10 mpaka 16 hapa katikati. 10 hadi 16.
Naona ana matatizo, kwa hiyo na magongo na mguu wake wa kulia ndio amepata matatizo. Naomba aje mbele hapa aachie magongo. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo anatembea.
Unaitwa nani?
Naitwa Focus Paul.
Labda ili tatizo lilikuanza tangu muda gani?
Tangia tarehe 10 mwezi wa 9.
Unajisikiaje baada ya Prophet Nicolaus Suguye kukwambia tembea?
Asante Yesu. Acha magongo, acha magongo. Tembea mwenyewe. Kama na magongo aache magongo. Acha, tembea kwa jina la Yesu.
Asante
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you.
Labda unawaambiaje watu ambao wako nyumbani kwa sasa hivi wanaokutazama?
Nimepona.
Umepona. Unamshukuru Mungu. Amina. Ubarikiwe sana. Tangu sasa na uwe mzima na hutatumia tena magongo. Amina. Labda baba, unajisikiaje baada ya mtumishi wa Bwana Prophet Nicolaus Suguye kumwambia kijana wako tembea na akatembea?
Asante Yesu. Acha magongo, acha magongo. Tembea mwenyewe. Kama na magongo aache magongo. Acha, tembea kwa jina la Yesu.
Asante
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you.
Mimi namshukuru Nabii kwa kuniponyea mwanangu.
Na unawaambiaje watu ambao hawajawahi kukanyaga katika madhabahu ya Prophet ambao wako majumbani, unawaambia kitu gani?
Mimi nawaambia waje tu, waje kushuhudia kwa Mwenyezi Mungu yupo kwa watu wote. Kwa hiyo naomba mtu atoke nyumbani aje kanisani kwa Nabii Suguye, aje kupata uokovu na aje kupata tiba.
Labda uliwezaje kulijua kanisa la WRM?
Mimi nimejua kutokana na mwalimu wake wa darasa akasema mwanao ana matatizo. Kwa hiyo naomba umpeleke pale kanisani Jumapili akapate maombi. Kwa hiyo nikaamua mimi mwenyewe kwa moyo wangu, ukanituma na huyu usiku akaniambia baba, kesho safari yetu kama kawaida, nikamwambia tutakwenda tu. Ndio mtoto akaniamsha asubuhi, tukaamua tuje huku. Ndio tukafika hapa, tumefikia huku nje. Yule watu yeye mwenyewe nabii akamuona akamwambia bwana, muomba yule mtoto. Nimeona kama kuna mtoto wa miaka 10 hivi amekuja, ndio siku yetu ya kwanza leo kufika.
Kuna mtoto mmoja namuona katika ulimwengu wa roho, mtoto mmoja yuko nje. Yuko nje, kijana wa kiume namuona yuko nje saa hii. Namuona anapata shida kwenye mguu.
Naona mguu wake wa kulia katika ulimwengu wa roho amelogwa, hawezi kutembea mwenyewe mpaka kwa msaada, kwa kushikiliwa au kwa magongo. Mtoto wa kiume, ni mtoto wa kiume, namuona yuko katika ulimwengu wa roho, yuko nje saizi. Mungu ananiambia anakwenda kumfungua huyo mtoto. Ni mtoto, yes, kati ya miaka 10 mpaka 16 hapa katikati, 10 hadi 16. Miaka 10 hadi 16. Naomba hiki kitu Mungu ananionyesha sasa hivi kabla sijaendelea. Nasikia tu kelele nje wanapiga makofi watu. Ni kama vile wanatuonyesha kwamba kama yuko nje huko naomba piga makofi kwa nguvu. Asante Yesu.
Ndio leo siku ya kwanza kufika. Ndio akaitwa mtoto mbele, akaambiwa tuachia magongo basi.
Asante Yesu. Acha magongo, acha magongo. Tembea mwenyewe. Kama na magongo aache magongo. Acha tembea kwa jina la Yesu.
Asante Yesu kwa Asante Yesu kwa kunituma.
Leskedrefesia. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Yesu kwa kunituma.
Thank you Jesus.
Asante Yesu kwa kunituma.
Thank you.
Kanatembea, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji wa WRMTV, huyu ni baba wa mtoto Paulo Focus, ambapo kama ulivyoweza kumuona hapo awali aliweza kuja hapa kanisani akiwa anatembelea magongo, lakini baada ya mtumishi wa Bwana Prophet Nicolaus Suguye kumuona na Yesu Kristo mwenyewe kumhurumia.
Asante Yesu. Acha magongo, acha magongo. Tembea mwenyewe. Kama na magongo aache magongo. Acha tembea kwa jina la Yesu.
Asante Yesu kwa Asante Yesu kwa kunituma.
Leskedrefesia. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Yesu kwa kunituma.
Thank you Jesus.
Asante Yesu kwa kunituma.
Thank you.
Na mtoto huyu tayari anatembea kama hivi unavyomuona, hatumii tena magongo. Utukufu ni kwake Kristo Mfalme. Asante.